الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن الأسباب الجالية لرحمة الله عز وجل. كتب الله على نفسه الرحمة وبين أنها وسعت كل شيء، إلا أنه جعل لها أسبابا إذا قام بها العبد كانت أقرب وأسرع، وحظه منها أكبر، لا سيما الرحمة الخاصة. وبالمقابل جعل أسبابا لحرمان الرحمة إذا قام بها العبد أغلق على نفسه الرحمة وحرم نفسه من رحمة أرحم الراحمين. قال تعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإن الله غفور رحيم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا في رحمته التي وسعت كل شيء وهو أرحم الراحمين. Allahumma amin. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo inatuzungumzia kitu kikubwa ambacho ndiyo kimeubeba ulimwengu huu na si kingine ni rahma ya Allah tabarak wa taala. Sote twaishi katika huu ulimwengu kwa rehma yake. Lau si rehma yake Allah tabarak wa taala, angekuwa anayefanya kosa ulimwenguni anaondoshwa. Lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu la'ajjala lahumul adhab. Lau ingekuwa Allah tabarak wa taala anawapatiliza watu kwa makosa yao, basi adhabu ingekuwa sio mpaka siku ya Kiyama. Kama umma zilizotangulia walikuwa wakiadhibiwa pale wanapokosea, lakini kwa rehma ya Allah tabarak wa taala asema thumma afa ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Allah tabarak wa taala tunakosa akatusamehe, akatupa muda ili tuweze kushukuru kwamba tuna Mola anayetupenda, tuna Allah anayetuhurumia. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabarak wa taala mwenyewe amejijalia nafsi yake ni huruma, kwamba ni katika sifa yake iliyotawala sifa ya huruma katika maisha yetu, kama alivyosema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rehma yangu, inna rahmati wasi'at kulla shay'in, rehma yangu imekunjukia kila kitu. Kila kitu kinatumia rehma ya Allah tabaraka wa taala, na lau si rehma yake kama tulivyosema, hakuna kingetembea katika ardhi hii. Lakini Allah tabaraka wa taala kajalia hizi rahma zina sababu, kama alivyojalia riziki kwetu, lakini akaweka sababu kwamba wewe ufanye sababu ya kuitafuta riziki, na Allah akaieneza rehma yake, lakini akatuwekea na sababu ambazo kwa kufanya sababu hizo ndiyo tutaweza kuvuna rehma ya Allah tabaraka wa taala.
Kama ambavyo kaweka sababu, ukizifanya ndiyo umefunga milango ya rehma ya Allah tabaraka wa taala. Asema katika Qur'ani, wa idha jaaka alladhina amanu biayatina, watakapokujia wewe Muhammad wale walioamini aya zetu, faqul salamun alaikum, waambie amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah kajifaradhia mwenyewe huruma kuwahurumieni, kwamba mtakosa nyinyi, lakini Allah anawasamehe. Allah pengine akakuongezea neema pamoja na makosa yako. Allah akakufanyia kiasi ili uweze kurudi nyuma kwa ukarimu wa Allah tabaraka wa taala. Annahu man amila minkum su'an bijahala, na yule atakayefanya baya lolote liwe kubwa kiasi gani, kalifanya kwa ujinga wake na kughafilika kwake, thumma taba, alafu akatubia, min ba'dihi, baada ya kuliona kosa lile, wa aslaha, na akawa mzuri, akaondoka kwenye ubaya ule, fa innahu ghafurur rahim, Allah tabarak wa taala asema yeye ni mwingi wa msamaha. Ghafurun ni mwingi wa kusamehe, rahimun ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake wamemzunguka watu wengi. Akaja mwanamke mmoja yuwababaika, apasua safu za watu. Mwanamke yule akamchanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona huyu amwangalia Rasulullah, akawachanganya masahaba. Mwanamke yule katika apasua safu, aingia huku akiingia huku, mpaka wakaona huyu mwanamke mbona atukosea adabu. Lakini mara akamkuta mtoto mdogo, yule mwanamke akapiga magoti, akambeba yule mtoto, akambusu, akatoa maziwa mbele ya watu, kaanza kumnyonyesha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona wanafunzi wake waweza kufanya jambo lolote pale kupitia yule mwanamke kwa kosa analolifanya kufungua nguo zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu bora aliyejaa huruma akawauliza wale maswahaba haraka haraka kabla hawajafanya action yoyote, akawaambia, mwamuonaje huyu mama huruma zake kwa huyu mtoto? Asema kubwa sana. Sema huyu mtoto, mama alikuwa amepoteza mtoto wake, amekuja sokoni, mtoto amempotea, amemtafuta, alipomuona ile hamu ya mtoto ndiyo akafikia kufanya vitendo hivi. Akawauliza swali la pili, je, mwadhania huyu mama ana uwezo wa kumtupa mwanawe ndani ya moto, kumuingiza motoni, kumuunguza? Wakasema la, anavyomhurumia hawezi kumuunguza. Akamwambia, lillahi arhamu bina min rahmatil walidati liwaladiha, basi Allah huruma zake ni nyingi zaidi kuliko huruma za huyu mama kwa nani? Kwa mtoto wake. Haya ndiyo mafunzo tunaopewa kujua kwamba sisi anna lana rabb wa huwa arhamur rahimin, sisi tuna mlezi mwenye huruma kuliko yeyote. Kwenye riwaya nyingine yasema hadithi, Allah tabaraka wa taala huruma 100, 100% ya huruma, rahma moja ile 1% ndiyo kaileta ulimwenguni, twaitumia mimi na wewe, lakini yatumiwa na wanyama, kila kiumbe atumie hiyo 1% sote. Ile huruma unaonyesha kwa wanao, kwa mzazi wako, kwa nani yako, ni sehemu moja, ni 1% ya huruma ile mwago ulimwenguni. Hiyo hiyo itumia ndovu, hiyo hiyo itumia kuku, hiyo hiyo itumia na paka, wote ni hicho kipande kimoja, lakini 99 ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndipo pale muumini anatakikana awe na nguvu katika maisha yake ya kuweza kuyabeba haya maisha ya dunia kwamba si chochote, yasimbabaishe, kwa sababu akijua anna ma'iya rabbi sayahdi.
Kwamba mimi nina Allah arhamur rahimin. Kwa hivyo yote yenye kunijia yeye ajua na yeye haniachi. Hii ndio inampa mumin afikirie kwamba Allah huruma yake ni kubwa, asidhulumu mtu, kwa sababu yule anayemdhulumu ni kiumbe cha Allah na Allah ana huruma naye. Leo alfajiri, kabla alfajiri, nimesoma katika kusoma Qur'ani, nimepita aya moja inayosema wama kana rabbuka nasiya, wama kana rabbuka nasiya, wala hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Linalopita unalofanya ujue Allah halisahau. Alafu katika kuifanyia mazingatio aya hii nikayapata maneno ya Imamu Shafi rahimahullah, asema fil Qur'ani aya, fil Qur'ani ayatu min ayati llah hiya, katika Qur'ani kuna aya moja katika aya za Allah, hiya, aya hii sahmun ila qalbi dhalim wa balsamatun liqalbin madhlum. Kuna aya moja imebeba kazi mbili, na ndio Qur'ani Allah akaisifu wa shifaun lima fi sudur. Qur'ani ni tiba ya moyo, inatibu maradhi ya moyo. Asema kuna aya moja, aya hiyo hiyo kwa mwenye kudhulumu ni mshali unakwenda kumwingia chembe kile, lakini kwa mwenye kudhulumiwa ni palasta ambayo itaponya kidonda chake. Kivipi? Asema Imamu Shafi, Allah asema wama kana rabbuka nasiya, wala hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Ewe unayedhulumu, ujue dhulma yako haisahuliki kwa Allah tabaraka wa taala. Unaifanya dhulma yoyote ile, basi ujue kwamba Allah hasahau dhulma yako unaifanya. Iko siku Allah atakupatiliza, yumhiluk, anakupa muda na anakuachia, lakini idha akhadhaka lam tuflithu, akikutia mkononi humponyoki. Lakini vile vile aya hii balsamatun lilqalbi almadhlum, ni palasta yenye kuponya kile kidonda cha maumivu ya dhulma kwa aliyedhulumiwa. Kivipi? Asema ajue aliyedhulumiwa pia anapata faraja kwamba inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Allah anawatetea wale walioamini, hatowaacha wadhulumiwe ovyo. Na ndiyo Mtume akasema ittaqu da'wata almadhlum fa inna laysa bainahu wa baina Allahi hijab, ogopeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, kwa sababu hakuna pazia kati yake, hakuna kizuizi. Atakaposema ya Allah, huyu ni mwanadamu kama mimi, ananionyesha unyonge huu kwa nguvu yake, basi wewe ushaumia, kwa sababu maneno haya direct yanakwenda kwa Allah tabaraka. Sasa hii aya inakuonyesha uwe na tahadhari, ujue kama kwenye mabaya, ujue kuna Allah na anakuona unayoyafanya wala hayasahau. Na ukiwa katika matatizo vile vile usibabaike, una Allah na yote yanayopita katika maisha yako anayajua na hayasahau. Ni mambo gani yenye kutusaidia kuipata rehma ya Allah? Kwa sababu sote nahtaju ila rahmatillah, sote twahitaji rehma ya Allah tabaraka wa taala. Katika mambo yenye kusaidia kuipata rehma ya Allah, taatullahi wa rasuluhu. La kwanza ni kuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake. Kiasi utakavyokuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake, ndiyo utaipata rehma ya Allah, kwa sababu Allah asema katika suratu Ali Imran aya 32, wa atiu Allaha war rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtume wake, ambao leo imekuwa ni kama ugomvi ukimwambia mtu fuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume hajaamrisha hivi, akwambia kila kitu mtume tu. Wewe ulikuwa wataka nani mpaka uliposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lengo lako lilikuwa nini?
Kama unataka rehma ya Allah ni lazima umtii Allah na mtume wake, wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun. Lakini la pili lenye kukufanya uipate rehma ya Allah tabaraka wa taala, Allah asema wattaqullaha la'allakum turhamun, muogopeni takwa. Na takwa ni pale unapokuwa na kizuizi au unapokosa nguvu ya kulifanya jambo lenye kupendwa na nafsi lakini halimpendezi Allah tabaraka wa taala. Hapo ndio kwenye msingi wa takwa, ni kumtii Allah tabaraka wa taala kwa aliyokuamrisha na ukaweza kuyaacha aliyokukataza kwa ajili ya kumweka mbele Allah tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo utaipata huruma. Kijana mmoja mchungaji wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amepewa mbuzi huko majabalini, jangwani huko, achunga mbuzi wake, wanakaa miezi au mwaka ndio warudi atoe hisabu. Akaonekana na Amirul Mu'minin, akamwambia, apita na msafara wake, akamwambia naomba utupe mbuzi mmoja utuuzie peke yake. Mbuzi ni katika viumbe wanazaana sana, mara mbili nafikiri kwa mwaka. Kwa hivyo kama amechukua 100 tayari wameongezeka, baada ya mwaka ni 300. Mwenye mbuzi huko mjini Madina, huyu huko kwenye vijiji huko. Yule kijana akamwambia siwezi kukuuzia. Kwa nini? Akasema kwa sababu si wangu, mimi ni mfanyikazi tu. Akamwambia lakini hayuko, atajuaje mbuzi aliyokupa wamezaana, ukiuza atajuaje? Akamwambia aliyemuumba mwenye mbuzi atajua, yuwajua. Na ogopa kwamba yeye hajui, lakini yule aliyemuumba Allah anajua kwamba mbuzi wake ameleta watoto wawili, nimeuza mmoja. Hili litajulikana mbele ya Allah. Bila shaka ni ucha Mungu sana. Ni wangapi leo katika kazi zao lao atafanya na tajiri yuko tayari kuacha kazi, akwambia pale hakuliki bwana. Kama ni gari asema utadhani mbetri, hashuki garini, Sasa akiweko garini si ndio raha tajiri yako awe na wewe? Hapana, kwa sababu pale kutakuwa hakuna jembe. Huyu yuko na mbuzi kando, lakini kijana amwambia haiwezekani, kwa sababu mwenye mbuzi yuaniona. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anachukua, amwambia katibu wake andika jina, akirudi jina la mwenye mbuzi, akirudi wamtafuta, amwambia mimi nilikuwa nataka kununua mbuzi wako. Sema mbuzi wangu wako mbali. Amwambie mlete, mwambie aje nao. Alipokuja yuanunua mbuzi wale, alafu amwambia kuanzia leo ni wako kijana. Nini hiyo? Takwa imemsababisha kupata rehma ya Allah. Ni mchunga yuwalipwa, lakini leo amekuwa yeye ndiye amiliki mbuzi wale, kwa sababu alimwogopa nani? Allah tabaraka wa taala. Jambo ambalo leo limepotea sana. Kila mmoja akilia atalia kwamba hakufanyiki kazi. Kwa nini? Hakuna uaminifu. Lakini je, kupatika kosekana uaminifu ndio watu kuwa na maisha? La, kiasi uaminifu utakapopotea ndivyo itakavyofikia maisha kuwa magumu. Katika mambo ambayo yanasababisha kupata rahma ya Allah, iqamatu sala wa itau zaka. Ni umma utakapolifanya jambo la swala ndiyo first priority katika maisha yake mtu. Umma utakapoichukulia swala ndilo jambo la kwanza katika maisha yao, basi umma huu utapata rahma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini umma yatahawanuna fi sala, wanapuuza na kudharau sala, umma huo uko kwenye hatari ya kuikosa rehma ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu as-sala silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ndiyo mahusiano, ndiyo communication, mawasiliano baina ya mwanadamu na Allah. Kiasi utakapoiacha swala ndiyo utaharibu kila kitu. Na ndiyo angalia miujiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mbinguni alipewa zawadi ya swala, na wakati yuwafa yuwarudi mbinguni asema ila rafiqil ala, alichotuhusia vile vile ni swala. Alipokwenda safari ya Isra na Mi'raj, alikuja duniani akiwa amekuja na amri ya sala, as-sala as-sala. Lakini pia wakati Mtume yuwafa, wasia aliotoa as-sala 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 wama malakat aymanukum. Safari zake mbili hizi za uhai na kifo, wasia aliouacha kwa wanadamu ni wasia wa sala. Hawawezi kufaulu umma ambao itakuwa sala yao ya Ijumaa ni tofauti na sala yao ya asri. Hawawezi kufaulu umma ambao utakuwa sala yao ya dhuhuri ni tofauti na swala ya fajiri. Watu hawa hawawezi kwa sababu wamejinyima rehma ya Allah tabaraka wa taala. Allah sema wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun, simamisheni swala na muwe na tabia ya kutoa mali katika mali yenu zaka, na mumtii Mtume ili mupate kurehemiwa. Haya ni katika mambo ya misingi. Leo sisi tutatafuta maisha kwa mambo ya upuzi, tumeweka maisha kwenye siasa. Jamani, siasa itakayobadilika itakuwa mbovu kuliko iliyokuwepo. Kwa hivyo sisi waumini tuwanusuru wasiokuwa waumini, baraka yetu iwachanganye na hawa. Lakini kama sisi tutayapuza haya yetu, basi tujue tumeangamia sote. Haya ndiyo ya kushughulikiwa zaidi. Kijana wa Kiislamu, jiulize wewe, swala ina thamani gani katika maisha yako? Kiasi utakavyoithamini swala ndivyo utakavyokuwa karibu na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Na aliyehurumiwa na Allah atapata dhiki kutoka kwa nani? Lingine katika mambo ambayo yanatusaidia kuipata rahma ya Allah tabaraka wa taala, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ni kuwa na tabia ya kukanyana mabaya na kuamrishana mema. Tuwe tayari, ukimuona mwenzako aenda sivyo, kaa naye pembeni, tukumbushane, tuelezane, kwa sababu fitna, adhabu ya Allah ikija haitomjia yule pale peke yake. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Allah sema ogopeni adhabu ya Allah ikija haitomwangalia yule mmoja mmoja, hapana, itachanganya nyote, kwa sababu hamkukatazana katika munkari ule, wala hamkuamrishana katika mema. Ni nafasi kubwa tulionayo leo katika maisha ya leo, ni maisha watu kuwa karibu karibu, labda wako kwenye ofisi zao, kwenye kazi zao, umemuona mwenzako hako sawa, basi uwe tayari kuichukua fursa kama ndugu yako kwa mapenzi. Allah asema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Waumini kila mmoja ni mpenzi wa mwenzake, ni mnusuru wa mwingine, waume kwa wanawake. Uko labda kazini, kuna binti ya Kiislamu hajistiri, basi tumia lugha mzuri ambayo itaweza kumshawishi ajistiri, kwa sababu wewe ule unaoona ni uchafu. Wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nadharatun sahmun min sihami iblis, unapoangalia ukaona uchi wa mwanamke tayari hiko ni mshale katika mshale wa Iblisi uchakudunga. Sasa useme maisha yake hakuna. Uislamu hauna maisha yake. Uislamu ruhama bainahum, wanahurumiana, kwa sababu shari yake itakufikia wewe. Tumia lugha mzuri na uweze kumweleza alione lile tatizo lake katika maisha, kwa sababu Pakikosekana utiifu wa Allah hakuwezi kupatikana rahma yake. Asema wanaamrishana mema na kukatazana mabaya na wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika, waumini wenye kupendana kwa hali hiyo, sayarhamuhumullah. Wewe lao uko ofisini na mwenzako ukaamua biskuti ile moja, utasikia vibaya kula peke yako, utaimega na umpatie mwenzako. Basi ukumbuke kama vile huruma hii unaona nitakula vipi peke yangu, na wakati wa sala vile vile usiwe peke yako, mhurumie, kwa sababu sala ndilo kubwa kuliko lengine lolote katika unayoyaona ni mazuri kwa mwenzako. Katika mambo ambayo yanatakikana tuwe nayo kwenye maisha ili tuipate rehma ya Allah, atawakkul ala Allah, ni kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Toa bidii, lakini mahusiano yako ya kufanikiwa yaunganishe na Allah tabaraka wa taala. Usiwe ni mtu ambaye wewe wataka kujituma tu kwa sababu ya ujuzi wako na nguvu yako. Kila unachofanya, na ndio tukafundishwa hata unapokula unaanza kwa jina samillaha, unaanza kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Kila kizuri kukukumbusha kwamba mtegemewa ni Allah. Wanao kithirisha dua katika unayoyafanya. Mmoja katika wema waliotangulia asema as-sala al-adabu minna wasalaha min Allah fa alaina bidua. Kufundisha adabu na kuwapa principle zako nyumbani ni wewe kweli, lakini mwenye kufanya wapate taufiki kuzifuata zile amri zako si wewe, ni nani? Allah. Kwa hivyo kithirisha kumtegemea Allah, na dalili ya kumtegemea Allah, kithirisha dua katika maisha yako. Allah wasifu wazazi wa Kiislamu akisema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imam. Ikafanywa ni moja katika sababu ya mtu kuwa mpenzi wa Allah ni pale kila mara anapoiombea familia yake dua. Kwa hivyo katika kila hali, familia, katika kazi, katika maisha yako yote, uweke mafungamano ya kumtegemea Allah, kwa sababu yeye ndiye wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Allah ndiye mtendaji, wewe unatoa juhudi, lakini tawfiq, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Katika mambo yenye kusababisha kuipata rehma ya Allah, al-istighfar wa tauba, ni kule kuleta istighfari kwa wingi na kutubia sana. Istighfar ina kazi kubwa sana katika maisha ya mumin, na kiasi utakavyokuwa mwingi wa istighfar, Allah maisha yako atayafanya mepesi, Allah atabariki, kama alivyosema Nabii Allah Nuh kuambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Nabii Allah Hud awaambia watu wake, ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu muombeni sana, semeni astaghfirullah wa atubu ilaykum, ombeni msamaha Mola wenu. Mkifanya hivyo Allah tabarak wa taala katika mambo aliyowaambia, moja akawaambia yazidku quwwatan ila quwwatikum, atawazidishia nguvu. Wanavioni leo wanaifasiri wa malezi wasema moja katika sababu ya afya njema, ukitaka kusurvive katika maisha leta istighfari kwa wingi. Ni moja katika dozi zako za maradhi ulionayo utaweza kupata, kwa sababu Allah asema atawazidishia nguvu zaidi ya ile nguvu mlionayo. Na kila mtu leo atafuta nguvu, kila mtu. Alhamdulillah, tuna neema katika misikiti yetu hii. Nilikuwa safari jana, nikawa niko mji mmoja, basi nikafanya research ya misikiti 7, Yote kuna madawa ya nguvu hapo nje. Kila msikiti kuna meza, dawa hii utia nguvu, dawa hii ukifanya utajenga nyumba ile, sijui utajenga nini, gorofa. Waislamu, wewe ujijue kwamba ni mwanadamu na una upungufu. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, ukiongeza umri nguvu yako itakwenda chini. Sasa muombe Allah akustiri kwa hali yake, lakini ukianza utapiga vitu vingine na ndio vitakuua wewe. Tafuta nguvu na ndio wafa basi. Kwa hivyo moja katika nguvu ya waumini ni kuleta istighfar. Lakini pia istighfar ina kazi nyingine. Allah tabarak wa taala asema yumatti'ukum mataan hasana. Kama wataka maisha ya kuenjoy duniani, kuwa mwingi wa kuleta istighfar. Kiasi utakavyoleta istighfar ndio Allah atayafanya maisha yako yawe mepesi sana katika dunia hii. Na la mwisho ni kwamba mwenye kuleta istighfar Allah humkatizia adhabu aliyokuwa amempatia hapa duniani. Wa kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ukileta istighfar Allah anakuondoshea adhabu iliyokuwa, na adhabu ni nyingi. Kuna watu waadhibika kwa miili yao, kuna watu kwa mali yao, kuna watu famili zao, kuna mtu sahiba yule anayelala naye mta mmoja karibu kumtoa roho, akwambia ni basi tu, ni basi nini sasa? Hakuna wake, lakini ndiye mkeo huyo. Tabu, hana raha. Leta istighfar, mambo yatatengea katika maisha yenu, Allah ataziondosha. Ni katika sababu za istighfar za kupata rahma ya Allah, al-ihsan fi ibadati llah wa ila ibadati llah, huwa na ihsani katika vitu viwili. Ihsan katika kumwabudu Allah, bimaana itqani, umwabudu Allah vizuri. Ukitaka kufanya amali isome. Leo 90 katika tunao waumini twaswali, lakini lau utaweka darsa ya kufundisha swala utabaki na mtu mmoja. Sasa twasali, mtu akwambia kuanzia marehemu babu yangu, wewe swali swali ya babu. Mtume asema sallu kama raaitumuni, swali swala ya Mtume, sio ya babu yako bana. Lakini hatutaki, kwa sababu lao ingekuwa biashara tungeisoma ifanyike vizuri, lakini swala muhimu tu. Sasa Mtume anavyofundisha ni kwamba tuwe na ihsani katika ibada. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wa ihsan ila ibadillah, na kuwafanyia wema viumbe vya Allah. Huruma yako ukitaka uipate huruma ya Allah, wewe kithirisha huruma kwa viumbe vya Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kila ukiwa mwema, ukiwa mzuri kwa viumbe vya Allah, na Allah tabaraka wa taala atakumiminia rehma yake. Moja katika kubwa la kuipata rehma ya Allah katika viumbe ni kuwatizama vizuri wazazi wako. Birrul walidain, silatu rahim, kukiunga kizazi chako, na hedi ni mzazi wako, mama na baba, au kuna mahali na mahala, hawa ndio wanastahiki waipate. Kiasi utakavyokuwa na huruma, basi ndio. Katika niliyoyapata Mombasa alfajiri leo, kuna kijana mmoja alikuwa akifanya kazi nje, mzazi wake akapata stroke, ikabidi aombe livu aje, lakini hali ya mzazi kila leo ikawa mbaya. Kuna ndugu zake wanne wakakaa meeting kwamba sasa wote wakasema, tumwekee mfanyikazi amhudumie, sisi tuko na mabiashara bana, watu na nafasi zao. Yule kijana alilia sana, akasema baba yetu ametulea sisi saba, hakuweka mfanyikazi, alikuwa yeye mwenyewe ndio akituhudumia. Leo twashindwa kumhudumia sisi saba. Aliandika barua ya istikala, kuacha kazi, kwamba mimi naangalia mzazi wangu. Hali hii ikamletea hali ngumu sana ya kimaisha, akawa katika hali ngumu sana, lakini mwisho wake leo huyu bwana ndiye anawaangalia wale ndugu saba katika maisha yao. Yeye ndiye anasomesha watoto wale ndugu saba walokuwa wakisema bwana tuko bize bwana, Tuweke mfanyikazi akaamua kuacha kazi kwa ajili ya mzazi amfanyie wema, natija yake ni kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo linalomridhi Allah kama unapomridhisha mzazi wako. Ridha Allah fi ridha walidain, Allah asema radhi za Allah ziko kwenye radhi za wazazi wawili. Wa sakhatullah fi sakhati alwalidain, na hasira ya Allah iko katika hasira ya wazazi wawili. Kama twataka rehma yake Allah tabaraka wa taala, moja ni kulishughulikia sana jambo hili la wazazi ambao leo wanaonekana ni kero, lakini ni sababu ya mafanikio yako fi dunia wal akhirah. Ihsan ilifikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa wanyama, mpaka kwa ndege. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahurumia. Ni kwamba kiasi utakavyohurumia na wewe ndivyo utakavyohurumiwa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارحم أمواتنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا المؤمنين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وأوسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله أكبر الله.